Yo.
Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe, comment hapo pia. Yeah, and share, and share.
Yeah man, inakuaje?
Niko fiti, niko fiti kwaje?
Kabisa kabisa niko best.
Niko best?
Yeah man, sina maneno.
Ah, hapo na hapo, hapo na hapo manze. Jota mimi niko firi. Msino tunaongeza masiti.
Bana ndo tumekuwa nikicheki hiyo story ya Meru.
Inabidi pia Meru imekuwa ni city.
It's interesting yo. Lakini watu wa Meru msidanganywe, anataka kura. Nothing much. It's not about ati Meru ikuwe city ama nini.
Ashaanza kuwa sweet talker. City.
It's all about votes, anatafuta votes. Kidogo utamsikia Macha.
Ukisema Machakos pia ikuwe city.
Aseme Masaku inaenda kuwa city.
But zile city tuko nazo already ziko fucked up. Kama sasa silicheki Nairobi juzi kukiflood tena.
Yeah, by the way, like kukinyesha once, hiyo kitu naionanga huku, but huku inaeleweka cause ase wakijenga they don't put consideration ya drainage cause wanajua huku kunyesha tu ni once in a million years, unacheki.
Mbaya sana. Yeah, once.
But mtaa, like we expect rains time to time.
Yeah. Time to time lazima kunanyesha.
Place kaa Nairobi kutanyesha most of the time kutakuwa na hiyo kunyesha, so yeah.
Drainage inafaa ikuwe better. By the way, hiyo ni mbaya, sio kuwa nashuka mato wanatembea.
Bana.
Na mnatembea kwa maji. So that means tukitengeneza city tunafaa kunini?
But hiyo situation ni waga noma.
Ndio ngori. Juu gari inaweza zima, lazima mtashuka.
Wacha hata kuzima, unaenda job asubuhi. I think ilinihappenia once nikiwa Mombasa. Unatoka hivi unaenda job but there's no way unaweza pita. Ni ngori, eh.
Hakika uko na maji huku.
So imagine jo, we are adding cities on top of
Hebu niambie. Hizi ma drainage haziwork.
na ukisema story ya drainage nilikuwa naangalia like what are the requirements for a town to achieve city status. So yeah, vitu kama hizo infrastructure which ina entail
Kuwe na barabara, drainage.
drainage, hiyo sanitation, road network ikuwe fiti lazima, population lazima kukuwe na okay, population ina change in a country, but nimeona mtaa sana sana ikuwe na between 250K to 500,000, yeah, people, yeah, living yeah.
A certain number. Wase? Ah, hii inaweza kuwa kama city.
Then revenue pia lazima tu ikuwe, cause a city inafaa kuwa like industrial town, unacheki.
Hiyo vile inaweza jisustain.
So yeah, so Meru kuna activities hufanyika huko, kuna like industries isipokuwa jaba.
Ai, sijaba ni za whole industry.
No, but sasa watu wote watakuja kufanya like unaona kama Thika.
Vitu zingine I think hakuna.
Thika iko na hizo vehicle assembly, iko na so many industries, copper, hizi ya paints, za oil refinery.
Kuna mapaint sijui nini. Kuna kampuni kadhaa by the way. But Thika si city.
Si city, but they inafaa kuwa Thika deserves, ndo inaita the Amsterdam of Kenya.
Oh. Thika. Ah, haiko under Kiambu. Unajua wanajaribu si separate. Juu zikianza kuseparate zitakuwa mingi. I think Kiambu ni city hapana.
Hapana, Kiambu najua Kiambu vizuri.
Ni Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu na LD sasa.
LD. So ya sita itakuwa Meru.
Yeah?
Na amesema by December kukuwe na presidential lodge.
Ya sita ikuwe Meru. Haiwezi. Ai, haiwezi. I think alikuwa na chocho.
Takuwa anabangaiza hapo siku tatu. But okay, sincerely speaking, sio kila kitu tunasema hapa ni kweli, but some tunafanya research, zingine ni opinion zetu. Kama hii straight away huyu msee anataka kura.
Haiwezi, haiwezi. Na wachocha tu.
Yeah. Hii ni kuwachocha.
Kuna vile bado, hata angesema kwanza tu fix drainage.
Nasikiza ataenda place ingine ame same same promise. Hata ukisikiza akiongea jo, the dishonest in his voice was ilikuwa tu inaonekana.
Ataenda sasa hizi towns akizimake cities pole pole.
Alafu by the way uwaga nimeona uwaga kuna process of application.
Ndio, I think si kusema tu.
Si kusema cause si kuna hiyo now ziko under counties, right?
Lazima.
So before ilikuwa municipal, so hiyo Council ilikuwa ina apply. So same now tuseme the county should apply, they need this town to Yeah, so hiyo kitu itaenda, let's say, kwa Senate, such things, yeah.
Ikuwe city. Yeah, definitely akirudi ataanza kuwapea stori zingine.
Alafu umesikia ametenga pesa ngapi? Eight, how many billions to construct 17 kilometer road?
Hata Ndio amesema ni mabillions ametenga.
Billions, manze.
Lazima akuwe ametenga.
Alafu soko 800 million to make a modern market.
Hizi soko ni za nini? Ama hatuzitaki, ni za nini? Mi I think hatufai. Tutengeze factory.
Factory, but soko jo zimekuwa mingi, soko.
Tumekuwa na hizi soko kila place kuna soko, kuna soko ya kama 100 million, 100 million. But hizi soko hatuzidai.
Yeah.
Zimekuwa ni mao, mimi sijaisikia place ingine tu wajenga soko hivi.
I think I saw them also with Governor Mutua. Na most ended up being
But unaona zireduce ama make kuna mahali kuna soko kubwa, unaona hapo, unaona Muthurwa vile nakuanga, soko kubwa iko hapo.
yeah. Yeah.
So we kujeni for whatever mko, mkuje kwa hii soko, kwa hii county.
Yeah.
Lakini hatutengenezi soko kila mahali.
Yeah.
Juu tena tunawafanya walezi, mtu atakuwa tu na nini? Si walezi, ukisha harvest unaleta tu kwa soko unatulia. Unaona? But sasa tunataka to diversify vitu zingine.
Yeah.
Juu hizi soko yenyewe ni moto. So hapo waliwaambia kuna soko na barabara ina come through.
Soko na barabara. Bypass.
Hapo msadi bypass.
Bypass ya Meru.
Yeah,
Yeah, so amewapaka jo.
but si nani, Kindiki ni, I think anaweza ku make sure ameipata, anaweza jua Kindiki, yeah, anaweza make sure hizo nini zimekuwa delivered.
Mi na feel tu juu ya Kindiki ya. But do you think he's doing that 'cause it deserves?
Anataka.
Do you think Meru deserves to be a city?
No. Tuseme it deserves when the time is right. Unaona?
Yeah, when the time is right, but not political era, like during the campaign era.
When the time is right. Mdogo mdogo tu. Utatukimbiza tena. Si saa hizi time ya makampeni.
Yeah.
Lazima tuangalie kila kitu iko sawa ndio tuipe city.
Yeah, exactly. 'Cause sahi whatever you're doing, tulisema MCA anarudi kwa
Tena Ulisema kwa nini?
kufanya kazi ballot ikikaribia.
Yeah.
Exactly.
Ndio anarudingi kazi.
Ndo anarudi kazi. So huyu msee 3 years amekuwa akipiga malap malap.
Pia tu raundi sasa ndio anarudi kunini. Na manze na check pia ODM amesema baba ako sawa. Ako ametravel, amesema ametravel. The rumors had it that ako hosi.
Yeah. Kuna so many speculations zenye like vile tumesema story yote tunapiga hapa, tunafanya research, tutaki kuongea vitu zingine based on rumors, yeah. So ni ODM, eh?
Yeah, ODM.
Oh yeah, ODM wamebonga pale, kabaki wamesema baba ako fiti, amepiga tu several tours out of the country.
Akasema nini? But kwani ako wapi hawezi tokea tu aseme niko sawa?
So hiyo out of the country hatujui ni ako
Si unatokea tu mimi niko sawa. Bado na 2027 tuko pamoja bado.
to FaceTime.
Akisema hivyo ndo tunajua ni baba. Kitu kingine yoyote ikitokea bila kusema uko na Ruto, tunasema hii ni ya.
Yeah.
But then ODM amesema ako fiti. Nikashangaa mbona asikaa aseme yeye ako sawa. Unaona?
Yeah.
Kama Orengo alikuwa anauliza Orengo ako wapi? Akaenda akatokea kwa event fulani, Ruto alikuwa huko hivyo.
Yeah.
Na ndio wasi wakachikia yeye ako fiti. So pia baba tokea bana.
Yeah.
Tuambie niko sawa. Isikuwa na tuenjoy.
But then after tumepiga story ya Orengo alitokea.
Yeah, Orengo alitokea, si ndio?
Alisikia akatokea. So baba John aje?
Baba achangamke hapo atokee.
We tokea, tunajua uko ziara ziara zako huko nje. Tokea tu FaceTime wase wajue uko fiti.
Kini na hope ako sawa, hope ako sawa.
Yeah, hope pia ako fiti.
Hata kaa kuna vile hope tu ako sawa anyway. Anaenda aende wapi? Baba maintain 2027 hata support huyu jamaa. Saa hizi jo anaweza anza kutulilia mbaya.
By the way, umesikia story ya Makarau Lee? Ujaona?
Yeah, nilikuwa nimecheki hizo stuff wanasema there is something cooking. Kuna
Yeah, kuna heavy presence of police in Lee funeral home.
tuna ni nani? Na tukisema hivi presence of police, tukiangalia wanaweza kuwa nani? Si ni hao si tunacheki either former something.
Yeah. Because iwezi kuwa ni mse hata ukakuwa songo aje, na usonge.
Haiwezi. Yeah.
As long as you have no close connection na gava, we ni tajiri tu wa kawaida, unafanyanga vitu zako huku nje, hakuna vile unaweza tumiwa presence ya like
Huwezi kutumia wase wote. Yeah. So na nikicheki na ni hawa maformer something. Hawa yuko VP nini, president, prime minister. Lakini hata member parliament hawaendangi hivyo. Unakuanga yes kutakuwa na makarao but see that much.
Yeah.
So hizo picha zimekuwa nikizicheki na inashangaa sana huyu ni nani. Sema hata Uhuru sitokee utusalimie basi. Inasema last week mliniona, inaanza kuwa kufiti. Baba ako wapi? Na tuna former mwingine. Either former president, former prime minister. Na tuna mwingine mwenye anaweza kuwa.
Lakini sisi hatusemi mtu, hatusemi jina.
Hatuisemi mtu wako fit, wametravel.
Anyway, yeah, it's ni story, mkiingia pale TikTok msearch mtaona.
Hata unaweza shtuka. Unaweza shtuka uone baba na Uhuru pamoja kabisa.
Yeah.
Ushangae nini eh. Ni wacha tucheki vile itakuwa. Alafu jua umecheki.